E bwana, mambo vipi? Naitwa Rogers na leo tutakuwa na tutorial mpya ambayo utajifunza jinsi gani ya kutengeneza website kwa ajili ya kuuza course, kwa ajili ya kuuza course online, lakini pia kwa ajili ya shule, especially kama ni kumanage misha za shule au lessons za shule, okay? Tunaweza kuona kwa mfano website ambayo tutakuwa nayo ni kama hii. Nimetengeneza tu basic landing page, lakini ikitokea mtu anahitaji website ya design hii, tunatengeneza full package ambayo inakuwa ina almost kila kitu. Lakini kwenye website tutaona ni jinsi gani ya kudesign hii landing page. Everything is for free. Lakini pia jinsi ya kuset his course, na unaweza kuona kuna aina mbili za course. Kuna moja ni ya free hii hapa, lakini pia kuna moja ni ya hela ambayo inamruhusu mtu aruhusu alipie mpaka aweze kuitumia. So tukicheki course zinakuwa zinaonekana hivi. Hapa ndo sehemu ya dashboard ya course, na tukicheki course ambayo ipo, kwa mfano hii, umeona hii ni course na huyu amesha sign up, ni mwanafunzi. Inakuwa inaonyesha about course, kitu ambacho mtu atajifunza. Inakuwa inaonyesha content ambayo ni material, let's say hizi zinakuwa ni topics. Kwa mfano kwenye physics tuna mechanics, kuna scalar, vector, let's say wave. Notes zote ambazo zinakuwa hapa zinakuwa zinaonekana hapa, no, yani zile topics ambazo una check. Lakini huku kunakuwa na total enrollment, level ya tutorial ambayo ni all levels. Total enrollment ni moja mpaka sasa hivi. Alafu hii course inachukua masaa 11. Then imeanza tarehe 2 leo na course by mimi hapa ambayo nimepublish course as a demonstrator. Lakini kuna material included kwenye hii course, kuna PDF notes, presentation videos, kuna requirements ili uweze kucheck hii course very well, ambayo ni kuna laptop, desktop, notebook, calculator. Then audience ni form 4 student. Kwa nakuwa umesha check hii. Tukija paid inakuwa hivi pia. Okay? So hii hapa inakuwa inahitaji mtu add to cart, then akiclick add to cart anaweza akafanya the same procedures, lakini utofauti wa hii na ile inakuwa hii mtu mpaka alipie ndio ataweza ku access content. So unaona hapa inamletea gharama ni 120,000. Then atakuja hapa sehemu ya checkout, 120,000. So hapa atajaza full details, umeona? Then hapa ata check out. Kama una mfumo wa malipo tutauweka hapa. Umeona? Mfumo wa malipo kuna za M-Pesa, za Pay, kuna Flutterwave, kuna PesaPal, kuna DPO, hata PayPal, zote zinakaa hapa. So hii ndio website ya design ambayo tutajifunza leo ya jinsi ya kuuza course online. Alright? So tutakuwa pamoja A to Z, nadhani tutaona jinsi gani ya kudesign, ambapo tuna free courses lakini pia kuna premium courses kama hii hapa ya 120,000, unaweza ukabook. Okay? So thank you. Let me jump into the screen and get started. My name is Rogers.
Naitwa Rogers na leo tutakuwa na tutorial au course ya kujifunza ni jinsi gani tunaweza kutengeneza website ya school management system. Nikisema school management system ninamaanisha website ambayo inaweza kutumika kwa mashule, shule, vyuo, au hata kama wewe ni creator unataka kuuza course, nadhani inakufaa. So tutakuwa pamoja A to Z tukiona jinsi gani tutatengeneza hii website mwanzo mpaka mwisho. Okay? Le ngoja tuwe pamoja. So nadhani most of you mmekuwa mkicheki video zangu, so I think mnajua kidogo kuhusiana na WordPress, okay? So I'm assuming like basic setup au basic ya WordPress mtu unaifahamu, that's why nimeanzia hapa kwenye dashboard, sijaanza na kununua domain na hosting. Lakini pia kama haujui, nimeweka tutorial ambazo zinaonyesha jinsi ya kununua hosting pamoja na domain. Nadhani pia kama hauna experience ya kununua hosting na domain, unaweza ukacheki kwenye description ukaona hizo video ambazo zimepita ambazo zinaelezea kwa ufasaha jinsi ya kununua hosting pamoja na domain, okay? So tukiangalia website yetu kwa sasa hivi iko hivi, haionyeshi kitu chochote, na hii ni WordPress admin panel, na nitakachofanya tutakuwa pamoja, utakuwa unaona step by step na mpaka mwisho tutakuwa na uwezo wa kutengeneza website ambayo inaruhusu watu kununua course, lakini watu kuuza course, lakini watu kununua course na kucheki course na kusoma na kulipia na kila kitu na kupata cheti, okay? So let me jump to the screen guys and start. The first thing, ukiinstall WordPress unakuja kwenye settings, una make sure that kwenye permalink pako enabled. Hapa sehemu ya post name. Post name inakusaidia ikitokea mtu ametaka kushare post yako, itakuwa inaonyesha slash post ambayo unapokea, una share. Sio kama hii inakuwa na tarehe nini. Kwa mfano nataka kushare story, kwa mfano kama course ya WordPress. Kwa hiyo itakuwa ni mafunzo.rogers.com/WordPress, inakuwa rahisi watu kuipata, okay? That's why tunatumia hii ya post name, okay? The other configurations ni za kawaida, ambacho unaweza kufanya pia kwenye setting. Ukija sehemu ya general, Utaona jina la website. For example right now, jina la website ni RodLine, I think tutatumia RodLine, lakini hapo ndo sehemu ya kufanyia configuration ya kila kitu cha website yako. Alright, so tunaweza tukaanza kudesign. Tutakuwa tuna design kwa kutumia free resources, yani kitu ambacho tutatumia hapa, kila kitu kitakuwa ni free. So hata kama unataka kutengeneza wewe binafsi au una hela, utakuwa na uwezo wa kuitengeneza kwa sababu tutatumia free resources, okay? So ukiangalia hapa kwenye setting, jina la website ni RodLine, okay? Lakini pia hapa kuna tagline. Tagline hapa ni yale maneno ambayo naweka ambayo yataonekana Google in case mtu akisearch. Kwa mfano nikija hapa nikasearch Rogers, jina rogers.com, hii hapa. Okay, I'm sorry, nimesearch direct. Labda nije ni search to Rogers, I don't need .com. Nataka uone kwamba inaappear vipi link yangu on Google. Umeona? Hello, I'm Rogers, the software web developer. Okay, hapa sijaweka tagline, inapaswa ionekane hapa. Kwa mfano ukisearch baadhi ya websites utakuwa unakuta labda miradi yayo. Let's say tucheki bro hapa. Tukicheki bro miradi yao, umeona hii news story ndio habari, hii ndio tagline, okay? So in case ukipachika hapa tagline itakuwa inaonekana hapa ambapo tumeona news, habari na story kutoka kwa miradiayo.com, okay? So the first thing ambacho tukisha configure kila kitu hapa, tutakuja kwenye appearance, theme, then tunaanza kuweka theme. As I said before, like tutatumia most of free resources, so tutakuja kwenye theme, tuta install theme ambayo ni free kabisa kutumia, na hiyo theme inaitwa Astra. Okay, so tutatumia Astra theme kuinstall, then tutatumia Astra theme kuanza kufanya configuration za kutengeneza website yetu. Okay, so nita install, then nita activate theme. Okay, nikisha activate theme utaona imekuwa activated. Huwa inaleta "Thank you for installing Astra theme. Did you know Astra theme comes with dozen of ready-made templates?" Tuta click get started to activate hii hapa ili tuweze kupata ready-made templates. Alright, so tutasubiri kidogo, then itakuwa updated. Sometimes hii hapa inatokea, lakini there's no big deal. Ukirefresh unarudi back hivi. Okay, then ukija inakuwa imeshaka poa. Sometimes inatokea. Okay, so inatokea baadhi sababu mbalimbali. Inaweza kusababishwa pia na themes ambazo zipo hapa, ambazo zipo yani existing themes. Okay, nadhani unaweza kaona kama hizi hapa themes, hizi zipo, so I don't need them for now. Inaweza zikasababisha website sometimes inazingua. Kwa hiyo ukiona zipo themes mbalimbali huwa tunazitoa, right? That's why I'm doing this. Umeona hapa na delete, I'm deleting this theme. Okay, then una make sure that una delete zote ambazo ziko hapo ambazo hauzitumii. Okay, it may take some couple of times, but tunaweza tukafungua another tab in another section hapa, tukaendelea na sehemu nyingine. So tulichokuwa tunafanya ni kuinstall Astra theme. Okay, but naona imesha install ready. Okay, so ilikuwa ni matter ya kurefresh. Tutakachofanya, tutakuja tutaclick tucheki ready made templates. So tunaweza click hapa get started, then tuweze kuona ready made templates from Astra theme. Okay, then ukiclick tu itakuandikia hapo. Kwa mfano ukiona hapa kwa juu imeandika Astra starter templates, then tutasubiri na load, then baada ya hapo itatuletea ready made templates ambazo zitatusaidia kurahisisha kazi ya kudesign kwa kutumia WordPress website yetu hii. So unaweza nika click hapa build your website now. Then hapa tutachagua web page builder ambayo tutatumia kutengeneza website yetu. For now sisi tutatumia Elementor. Elementor ni web page builder ambayo ni popular sana na mostly nadhani imetengeneza course YouTube ambayo inaelezea in detail what is Elementor. Website nyingi sana, layout nyingi zinatumia Elementor. That's why every day tunajitahidi kuelekeza na kufundisha Elementor. So unaweza ukaona hii hapa. No, this is not one. Hii hapa video ni masaa 2 inaelezea Elementor. This is my video, 2 hours. So ukitaka kufahamu exactly what is Elementor, Elementor imetokea wapi, unaweza ukacheck hata brush out ya hii hapa course. Then baada ya hapo nadhani utakuwa very good, utajua kwamba Elementor inafanya vipi kazi. Alright, so let me go on. So leo mimi nitachagua Elementor web page builder. Then nitasubiri kidogo templates ziload, okay? Ready made templates ndio tunasubiri, okay? So now zipo nyingi sana, lakini uzuri wa Elementor ni kwamba utachagua anyone, okay? Ukishachagua any of it, utai customize hiyo, itakuwa by default. Wewe utai customize jinsi unavyotaka mwenyewe, right? So for me now Nitachagua hii hapa. Lakini pia kitu ambacho tuna consider tukiwa tunachagua ready made templates, huwa tunaangalia navigation bar, okay? Because tumechagua build with Elementor, tutafuta kila kitu, then tutaanza kudesign kila kitu from scratch. So what we should consider now ni kwamba tuangalie navigation bar. Navigation bar ni kama hizi hapa. Let me show you. Let's say investorogers.com hii hapa. This is my website. Is the navigation bar hizi hapa. So with this navigation bar, ukichagua navigation bar nzuri hazitakusumbua kwenye designing, alright? That's why tunapenda kuchagua the nice one here. Then tuko na good ones, nadhani kwenye hata management ya website itakuwa very easy and very good, alright? So let's go back here. So mimi nimependa hii hapa ya DNK, okay? DNK, that's what I'm going to use. And so nitakuja hapa, itaniambia upload logo nini, lakini hizi zote unaweza kazi update baadaye. There's no problem, unaweza ka skip hapa and continue, but bado ina load, then unaipa some time. Ikisha load tuta skip, then tuta continue, kwa sababu we don't need anything here, kwa sababu hivi vyote tunakuwa na uwezo wa kuvi customize ndani ya website tukishaanza kufanya development, alright? So ndio hivyo. So tutasubiri kwanza hizi ready made templates zifunguke hapa, then zikishafunguka tutaendelea na next session. Alright, I don't know why is it taking some time, I don't know, because of network, but no problem, everything is gonna be good. Alright, so easy navigation inabidi tuziconsider sana. Yo, the website is loading already, so tutakachofanya tuta skip, then tuta continue hapa. I don't know what's wrong with the network. Okay, some network problems, one is in a load. Okay, so before that, labda ngoja tusubiri load, I can show you another thing. Kwa mimi ambacho naangalia kwenye pre-made templates, naangalia kwamba this one, this section hii hapa section, kwa sababu hii section ndio itaniwia ngumu kuicustomize na Elementor, okay? But other sections are very easy to customize, okay? I say ngoja, let me start again. I don't know what's wrong with the network today. Sijui what's going on, but we're gonna start again to see kama ita respond very fast. So okay, this is not loading. Okay, imekuja, skip and continue. Then hapa utachagua rangi. Astra theme ina version mbili, kuna premium version lakini kuna free version. Sisi tunatumia free version, so be careful ukiwa unachagua free version. Please try to choose color based on your brand, okay? Angalia rangi ambayo itakuwa ni good for your brand, kwa sababu ukichagua hiyo itakuwa rahisi, kwa sababu kuna baadhi ya limitations ambazo zimewekewa kwenye kucustomize, kwa sababu mtu anatumia demo content, okay? Anatumia free version. So kama unatumia free version, uta expect au utakutana na some, yani utakutana na baadhi ya sehemu iko restricted kwamba hapa mpaka mtu alipie. So what we usually do is tunachagua tukiwa tuna install hapa ndo tunachagua color palette. So meanwhile mimi nitatumia hii hapa. So nitachagua hii. Then kwenye mwandiko I usually like Poppins, okay? Napendaga kutumia Poppins most of my websites, including this one. This is Poppin, okay? So I like Poppin kwa sababu ni easy to read and fast to understand. So nita click hapa continue. So I won't put my data here. So nita click hapa kwenye submit and build my website, okay? So we shall wait until it load at hadi 100% hapa. Sasa hivi iko 7%. So inakuwa inafanya installation 11, inafanya full installation, then baada ya hapo tutakuwa na landing page ya website ikiwa na demo content kutoka kwa Astra theme. Then baada ya hapo tutaanza kufanya customizations based on what we need and what we want, right? Okay, let we wait a little bit. But subiri kidogo ifanye configuration, then baada ya hapo nadhani we're gonna continue. So it may take some time, nita pause kidogo video, then ikishamaliza we're gonna continue, okay? So okay, now the website, congratulations, your website is ready, and it took about 1.17 minutes to build. But these guys are not danganya, due to connection problems we didn't spend that 1.17 minutes, all right? That's why nimepause video for a while, lakini ilikuwa ni shida ya kimtandao. Okay, so nita click view website to see website yetu inaonekana vipi meanwhile right now, okay? Wow, you see a fantasy video, okay? A fantasy website. Umeona?
Iko very cool, iko very good na ina all everything, okay? But we don't need this. The matter of building website, tunataka tutengeneze website kwa ajili ya education purpose, kwa ajili ya watu ku book course, kwa ajili ya watu ku upload course, kwa ajili ya watu kununua course. So we are going to delete everything, then we're going to start again, right? So ambacho tutaanza nacho ni kufanya customization. So nita click customize, lakini pia ukija kwenye dashboard, nikirudi pia hapa before, umeona customize hii hapa, lakini pia tukibonyeza sehemu ya dashboard, tukaja sehemu ya appearance, tutakutana na customize pia hapa. So by default inakuwa kwenye appearance, hiyo ni kama extension kwa juu. So in case ukiitafuta hujaiona, ukija kwenye appearance ndio unakutana na customize. Alright, then let's wait a little bit and see. Yeah, itafanya loading kidogo, then baada hapo itafunguka, tutaanza kufanya customization. And the things that we are going to put hapa ni logo, ku update logo, ku update favicon. Favicon ni kama hii unavyoona load, hii load, load, load here. Then kwa kutoa logo kama hii, kuweka favicon, kuweka logo yetu. This is what we're going to confirm now. So tukija tukiingia hapo, umeona nilichokuwa nakwambia kwamba more options available ni Astra Pro. Kwa kuna Astra Pro, lakini sisi tutatumia free version na lengo ni kupata navigation, lakini baadaye tutatumia pia free Elementor page builder kutengeneza pages for every page, right? So the thing that you are going to do now is tutaanza na header builder. Header builder ni kudesign hapa pote hapa. So ukiclick to header builder unaona site title and logo. For now logo ipo DNK. I don't need DNK. I have my own logo. So nita click hapa, nita upload my own logo. Remember hatuna faili yoyote humu, so my logo ziko kwenye download somewhere, download. Yeah, absolutely, download. Well, this is it. Okay, I have the white version and the black version. So I think let's use the white version because itakuwa na background ambayo sio white. Lakini we can use both of them. Naweza nikazi upload hapa, no problem, right? So kwa sababu kuna same pia inakuwa na transparency, kwa hiyo tunaweza tukatumia zote kwa pamoja. So that's white version and this is black version. So nitaenda nizipachike zote, then tutakuwa tunatumia any of them where necessary. For now nita choose white version. So white version I expect hapa ionekane load line ambayo ni load, lakini line iwe ni white in color. But ukiona hapo kwamba bado haija nani, tunaweza tuka update pia hapo kwa kwenye hapo ni retina. Retina inakuwa inaonyesha kwa mfano tukifanya free scrolling. Okay, I will show you now. Lakini pia make sure ukiwa unatengeneza logo iwe ina dimensions za kufiti kwenye website yako, okay? Usitumie logo tu from nowhere. No, make sure that iko stable, like this one I'm using. So you see it needs me to screen to crop. I can't skip cropping. Do you see logo? Maana ilivyokaa logo. Then nikiminimize hapa utaona inavyokaa vizuri. You iko very cool, iko very good, all right? Then ukishajiridhisha na logo kuwa very good, tutakuja tutaanza kufanya customizations of the other things like where to have transparency hapa labda kwenye site icon. Site icon ndo sehemu ya favicon, na favicon ndio kama hii hapa unavyoona load hii hapa W. Hata tukicheck Facebook kwa mfano utaona, let's say Facebook, utaona favicon ya Facebook hapa, umeona hii icon ya Facebook. So that's why hizo tunaziita favicon. So what we are going to do now is tuta make sure that tunakuja hapa tuna, oh my gosh, tutakuja hapa tutaanza kustyle sasa. Tushaweka logo yetu, tutaweka favicon hapo, then okay, yeah, some connection problems, but don't worry, don't worry friend, this is Tanzania. Sometimes there is Wi-Fi, sometimes not there, so let's be patient, okay? Then kurudi kwenye header builder, tukaja sehemu ya logo hapa. Nadhani nimekuambia kuhusiana na kwenye site logo, nimekuambia kuhusiana na favicon. So tutakuja tutai update hapa kwenye site icon, ndio hiyo inaitwa favicon. Why is it not loading? Why is it not loading? I don't know what's the problem today. Okay, anyway, let me go back. So I'm just going to reopen because some connection errors zinasababisha mambo yasiende fair, lakini let's be patient, okay? Favicon kwa kuwa imegoma ku update for now, tunaweza tukana navigate vitu vingine.
Hapa kuna sehemu ya global typography, ni sehemu ya kuupdate miandiko. Okay, ukitaka kubadilisha mwandiko, kubadilisha maneno, size, whatever, tutumie typography, okay? But for now nita continue na default kwa sababu nilikuwa nisha set hizi kwenye nilikuwa nisha set hizi hapo kwa tulivyokuwa tuna install Astra theme, nadhani unakumbuka. The same applies to colors, hizi rangi tulizichagua tulivyokuwa tunafanya installation ya Astra theme. So ndio hizo hizo zilizopo na nitatumia hizo, I don't need to dive in kwa sababu most of my videos nimekuwa naelezea hivi, lakini anyway ziko vinajielezea tu. Ukitaka kubadilisha rangi ya anything una change hapo. Kuna kitu hapo unaweza kugundua, logo tumeweka white lakini bado ipo DNK. Why? Why is it happening? Why is it coming again? So kuna kitu kinaitwa customize transparency header. Transparency header ndio hii hapa ambayo inafanya hii logo ya PSI hivi. So nitaitoa hiyo, bado nitafanya updates kwenye transparency, nirudishe hii ya RodLine ambayo ni white. I think it looks very well. Then hii hapa logo for Retina na yenyewe nita change, tutaweka hiyo RodLine ambayo iko na label ya white at the end. Then itakuwa very cool. Hapa hutapata shida yoyote ya logo na whatever. Okay. So kwenye customizations there's nothing too much. Kitu kingine ambacho ni cha very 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 essential ni kwa mfano footer. Footer ni huku chini, okay? So footer, let's say nataka kuedit copyright, okay, by powered by Lodgens, powered by RodLine, okay, no problem, labda powered by RodLine, good. Labda ukitaka kuweka link yako au developed by, unaweza kaiweka, no problem. Kwa mfano developed by, unaweza kaandika, oh, it's not typing, developed by Rogens. Okay, then ukitaka labda hii iwe link ya website yako unaweza ka highlight, then ukatumia insert hii, then nikaweka link yangu, okay, like this, logens.com. Okay, then una apply. So ina maana tukipublish, nitakija kwenye website yangu kwa taona RodLine developed by Rogens. Akiclick Rogens, automatic inapaswa impeleke kwenye website yangu, okay? That's why for now niko kwenye customization, ndio maana I respond. Nikimigrate hapa nitakuwa naweza kufanya customization. Lakini pia huku ndo sehemu ya kumanage everything. Kwa mfano hizi widgets ndo hizi hapa ambazo zina display kama options kama hizi. Let's say I don't need widgets kama hizi hapa. Then nikisema widget 3 move 4 3 1. Utagundua huku chini hamna kitu tena, widgets zote zimetoka. Hata hii HTML siitaki. Ya, umeona zote zimetoka. Okay? Then nikipublish utakuta kwamba utagundua kwamba huku chini tushapunguza so many things, okay? Hizi zinaitwa widgets. Kwa mfano hii link inafanya kazi. Nikiclick right down tutaona inafanya vipi kazi. Okay, ambacho nataka tufanye changes hapa ni kwamba umeona hapa kuna everything, women, shoes, accessory, lakini sisi tunatengeneza ya shule. So we are going to delete all of these navigation menu ambazo zimekuwa ni za demo kwa sababu we don't use any of them. So nitakuwa na click hiyo nav, then nakuja delete menu. Then nitakuja kwenye, I don't know, even main menu, nita click main menu, nitaifuta. Quick link, I don't need it. Oh, ngoja tuiache labda hiyo. Secondary menu, I don't need it. Okay, I don't need this to be displayed. Also naweza nikaitoa hata hizi quick links, I don't need them, ambazo ndo ziko hapo. So utagundua, okay, our website has nothing in common na, okay, then hapa primary menu, nothing, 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 nothing. Where are these guys coming from? Okay, sasa ukishamaliza hivi unaweza ukazitoa hata hapa hivi, cut, remove na primary menu, move. Okay, so umeona hapa juu tumebaki hatuna kitu, hata account, I don't need account, tumebakiza hamna kitu chochote. Okay, then hapa tunaweza kutengeneza labda button, so uta click hapa hivi kwenye kujumlisha, then tuta add button. Tuki add button hiyo nataka hiyo button tuiite register. Okay, tutaiita register, register, register now. Hii itakuwa inamruhusu mtu kuregister hapo hapo akitembelea hii website.
Lakini hii tunaweza tukaifanyia customization kidogo, tuwekee border radius, border width, border radius, tuseme 5 pixel au border width, border. Hii border ni ya ku make kufanya angles za box ziwe kama hivi, unaona zilivyo hivi. Okay, so tukitaka kuchange color tutachange hapa, but for now nadhani hiyo iko very well, haina shida. Then ambacho tutafanya, tutakuja kufuta hizi product, okay? Products, we don't need products sababu tuna design website ambayo hata haiendani na masuala ya products. So uta save, make sure that whatever you do una publish. Published, okay? Then tutarudi hapa, then tutatembelea website. Tuta right click, nita click visit website, open on another tab. Then itafunguka as RodLine. Tukicheki hapa tutaona iko hivi. Hizi navigation zote tumezitoa, haya maneno tutayabadilisha na hizi vyote hivi, I'm going to delete everything. So what I'm going to do is tutakuja kwenye edit with Elementor kwa sababu ndio page builder ambayo tutakuwa tunatumia, so that's why I'm selecting Elementor. Okay, so after Elementor is open, tutaanza kufanya initial customization na hapa tutaanza hapa. Okay, labda ni learn, labda niseme kozi yetu, kwa mfano mtu akiingia kwenye website ataona kwamba learn, labda tuandike hata kwa Kiswahili, kwa learn ni nini? Jifunze, labda jifunze ujuzi mpya kwa ajili upate kazi kama freelancer. Yeah, upate kazi kama, no, this is not kazi. Wow, jifunze ujuzi mpya upate kazi kama freelancer. This is our title. Okay, so after having a title, tukijaribu kui preview in full dimension, unaona itakuwa inaonekana hivi. So ukiwa na design kwenye Elementor, make sure that unakuwa unacheki kwamba in different sections, kwamba hapa kwenye simu itaonekana vipi, kwenye tablet, kwenye simu. So nitakuja nicheck kwenye simu. Wow, inaonekana vizuri. Okay? Then tutarudi kwenye Elementor, tutaendelea tena. Elementor ni page builder, ni drag and drop. Then tutasema zaidi ya wanafunzi they say 30 wanajifunza ujuzi mpya. Okay, let's say this is a tagline, natoa kichwani labda, yani hivyo, I don't know why, but no problem, natoa kichwani, but nadhani nataka tupate tu nini. Haya, tukishaandika hivi, kwa mfano jifunze ujuzi mpya upate kazi kama freelancer, then zaidi ya wanafunzi 300 plus wanajifunza online, wanajifunza ujuzi mpya. Then hizi button tutazibadilisha hizi. Una click to button, nimeandika shop now, labda tutaandika view course, view courses, yeah, view courses. Hapa tutaweka learn more. So what we do here ni kwamba baadaye hizi tunakuwa tumeshazilink hizi hapa, tumeshazilink, mtu click hapa na click view course, but that's not a big deal, we're gonna change it later on. So kitu kingine, hii background ya huyu mami huyu, okay? So hii background itabidi tuichange. So nitakuja nitabonyeza hapa hivi shop, then nitapata sehemu ya style, then nitapata hii picha ndo source ilipo. Then I'm going to change this image na nitatumia ya kwangu. I think I have the nice image ambayo inaweza ikafit hapo. So I'm just going to choose my image, iko download nadhani. So nitakuja kwenye download, nitakuja kwenye download. Okay, we're gonna find that image where. Okay, yeah, let's say I need to use this one. Yeah, mfano mimi ndo natumia ya kwangu hiyo image. Then nitai-upload hapa. Then baada ya kuifanyia upload tutaitumia kama pale kwenye landing page, okay? Nadhani umeona sasa hivi sio dem tena, sasa hivi ni mimi. So nimeandika jifunze ujuzi mpya, then nini. Okay, you see it looks well, very well. Then tuna publish. Ukijaribu ku preview sasa hivi utaona kwamba Sasa hivi nijifunze ujuzi mpya, RodLine, nijifunze ujuzi mpya, afu nipo mimi hapo nimestack hapo, okay? So hizi hapa nimesema tunazifuta, na njia ya kuzifuta ni rahisi tu. So unakuja unabonyeza EX tu, unazitoa hapa. Yeah, nothing is in our website. Kwa hiyo unaweza kutengeneza same options mbalimbali. Aha, labda testimonial, labda anything. Okay, so kwa kuwa tushafika hapa, tu save kwanza data, then tuhamie kwenye kutengeneza sasa sehemu ya course. Ili hizo course tukishazitengeneza kule tuje tuziembed zionekane hapa. Okay? So sasa hivi ukitembelea website tunaona ni hivi tu, hamna kitu kingine. Oops. So ambacho tutafanya, tukirudi kwenye RodLine hapa kwenye dashboard, itabidi tu install plugin ambayo itatusaidia sisi tuweze kuuza course, na hiyo plugin inaitwa Tutor LMS. Nadhani ni free, iko hapa. So I can show you. Nikija sehemu ya plugin, umeona nimekuja plugin, add new plugin. Nimeshakuja option add new. Then nita search hapa, inaitwa Tutor hii hapa. Hata nikisearch hivi hivi Tutor, inaitwa Tutor LMS, Tutor Learning Management System. Okay, so let's wait a little bit, then itatuletea majibu. Wow, do you see? So imekuja hii ya kwanza yenye installation ya 600,000 watu 60,000 ndio tutakuwa tunatumia. Alright, then mimi nita install hii. Kisha install hii, iko compatible. Hii plugin inaweza kufanya kazi na plugins mbali mbali. Alright, that's why leo hii tunatumia hivi, lakini tunaweza tukabadilisha tukaweka yote na ikafanya kazi. So nikisha install nina click activate, tai activate. Okay, wow. So ukisha update tu itakwambia inataka setup wizard. We don't need setup wizard now, tutai configure, lakini huku juu unaweza kuambia membership is turned off, student instructor will not be able to sign up. So nika click enable, no problem. Enable. Kitu kingine sasa, umeona hapo kuna get pro. Okay? Asa pro version inakuwa na vitu vingi zaidi. Sasa mimi ninayo pro version nimeshainunua, so nadhani na yenyewe nataka niiweke tuitumie. So nitakuja nita upload hii kwa kuwa ni file ambayo ninayo kwenye kompyuta yangu, nitai-upload manually. So iko stored desktop somewhere, hii hapa Tutor Pro. Then nitaiweka hapa, itakuwa zip file, then nita click install, then nitaanza kufanya installation. Let's wait a little bit and see how it is. Okay. So itafanya installation. Sometimes kufanya installations it takes some time, lakini ngoja tusubiri ikamilishe. Yeah, imesha install. Ikisha install nina click activate plugin, inakuwa activated kama plugins nyingine. Kwa hiyo tukirudi hapa tutaona ile badge ya Pro, umeona? Sasa hivi inatuandikia ni Tutor LMS Pro version. Okay, sasa hapa ndo tutaanza kudesign vitu ambavyo vinaendana na course au shule au nini. Kila kitu ambacho tutakiseti ndio hicho hicho ambacho tutakitumia kwenye website yetu kufanya kila kitu, okay? So tutaanza kwa kufanya setup na kutembelea kitu kimoja baada ya kingine. Okay, so tunaanza kufanya customization. Ukija ukahover hapa utakutana na hii plugin ya Tutor LMS Pro. Nakumbuka nimeinstall Pro version kwa sababu ninayo, nimeshainunua. So tutaanza ku design. Tutaanza kwanza tuingie hapa, tutapitia kila kitu tuone kinafanya kazi gani, lakini tuanze na kufanya setting. Kwenye setting tuanze kufanya basic setup za hii theme. Ukibonyeza sehemu ya setting inakuletea kitu cha general. General inakuja na dashboard, lakini pia huko inakuonyesha dashboard kama ndo link ambayo ipo kwenye page ambayo imekuwa generated automatic. Then terms and condition, hapo utachagua page ya terms and condition kama unazo vigezo na masharti. Kwa hiyo utaandaa page utaiselect hapo. Ukishuka chini hapa kuna sehemu pameandikwa enable marketplace, allow multiple instructor to upload their courses. Ukiklik enable hapa utaruhusu watu wengine waweze kusoma au waweze kuposti course kwenye website yako. So let's say tunatengeneza ya multimedia au tunatengeneza ya walimu.
Labda ni shule, walimu tofauti tofauti wao wana post, so una tick hapo. Then pagination kwamba hizo zinaonekana course ngapi, tunaweza kuweka 20 au tukaweka labda 10 pa page. Alafu ikishafika 10 zinakuandikia next page, okay? Check, muona hapa pameandikwa allow instructors to publish courses. Yeah, nataka watu wauze course kwenye nani yangu. Lakini pia I need to become an instructor na mimi nitakuwa na option yangu. Then ina click save, okay? So hii ndio setting sehemu ya kwanza. Sehemu ya pili utabonyeza hapa itakuja courses, okay? Courses itakuja na course visibility. Student must log in to view courses. Kwa mfano nataka mtu atakayetaka kuona courses zilizopo mpaka awe ame login. I don't need this. Yeah, kwa sababu baadhi labda kama ni shule, lakini kama unataka utengeneze kwa ajili ya watu kucheck course inakuwa iko fair, kwa sababu kuna watu wale ambao wanakuja check course kwanza ndio ajue kwamba ana sign up analipia au la. So ukiwa umeweka login, watu wengine wanaweza wakadeny kuendelea kwa sababu ya hiyo login, okay? So mimi kwangu mimi na suggest tuache hiyo ya course visibility iko turn off unless otherwise kama una organization au ni school ambao unataka mpaka mtu awe na account, labda wanafunzi wame create account, that's good. Option inayofuatia ni course content access. Okay, allow instructors and admin to view courses content without enrolling. I don't need this. Okay, ukiselect hivyo ina maana watu watakuwa hawezi, yani atakuwa na uwezo kuona kila kitu. Sasa kama unauza course nadhani akiona kila kitu itakuwa haiko fair. So tutaacha off. Content summary tutaacha on kwamba mtu aweze kuona course nini chapo hapo. Alafu auto direct hapa unatiki ikitokea mtu amelipia, yani labda tumetengeneza course, nadhani baadaye tutatengeneza course, then unataka mtu akishalipia tu imdirect, yani impeleke direct kwenye hiyo course aliyolipia, ndio tuna select hapa sehemu ya auto direct courses. Spotlight mode, this will hide header. Ya hii inakuwa very good, yani ina maana mtu akiwa anasoma huku header ya website, kwa mfano hii header inakuwa ionekane, RodLine, see home, about inakuwa ionekane. Kwa hiyo inamfanya mtu aconcentrate na kitu anachokifanya. So nadhani tutumie, no, tuko hapa where here, sorry, hapa hivi. Then auto course completion on all lessons. La, kuna wengine ni wazembe, unawekea kwamba akiwa anasoma akitaka kuona amemaliza unamwachia, lakini kama ni wanafunzi unaweka no. Akishindwa swali kama hajalifanya, system inagoma inagoma mpaka aweze kumaliza. Ngoja tu turn off, then baadaye nadhani utaona. Okay, courses completion process. Flexible. Student can complete courses at any time in any flexible mode. Student have to complete pass lesson. Kama ni wanafunzi unaweka strict. Kama ni mwanafunzi lazima apitie kila kitu ndio aweze kupata course. Course retake unaweka ya. Ikitokea mtu amefeli aweze kurudia, sawa. Publish course review admin approval. Ya, hii inatokea sana sana kama ni umetengeneza kwa ajili ya kuuza course. Labda unataka mtu akiposti kazi yake kwanza upitie uone course, je, iko vizuri, inakidhi vigezo na masharti. Ukiona inakidhi vigezo na masharti, basi hapo ndio uta enable, utai approve. Lakini tusipofanya hivyo hapo itaji approve automatic. So nitaacha hivyo for now. Kama ni walimu, ina maana utaachia hivyo wao ina approve, yani inaruhusu courses ziwe updated automatic. Redirect instructor to my courses once published button is clicked. Okay. Yeah, hata inakuwa very good kwa sababu kila mtu anayetengeneza nani anakuwa na dashboard yake, okay? So unaweza kaseti pia enrollment expiration kwamba baada ya muda fulani course hii ita expire. Unaweza kaweka, lakini I don't recommend it kwa sababu watu wanaweza kuwa wanataka kufanya revision, okay? So hiyo ni option ya pili ya courses. Then tukija option ya tatu ni ya monetization. Monetization hii ni ya unataka watu walipie. Okay? Labda ni kwa wanafunzi, you don't need it. Lakini labda unataka atakayetaka ku access hii course alipie. Utaklik hapa. Select e-commerce engine ambayo tutatumia. Sisi tutatumia WooCommerce. Automatically complete order after payment. Tutaklik hapo. Generate WooCommerce order, okay. Enable revenue sharing. Sasa kama umetengeneza kwa ajili ya kuuza watu tofauti, utaklik hapa enable revenue sharing. And what you are going to do ni kwamba utaona sharing instructor na wewe unayemiliki website. Kwa hiyo una select by percent. Labda mimi niseme mimi na huyu aliyeweka course apate 70% ya hela, mimi nitapata 30%. Kwa mfano kwa hiyo kama ni course inauzwa 100,000, mteja atapata 70,000, wewe utapata 30,000. Okay? So ndio inakuwa hivyo, yani by percent. Hata ukitaka uweke 50-50 ni wewe tu utakavyoamua kulingana na umedesign vipi hiyo website yako na ni kwa ajili ya nini, okay? Lakini kama hutaki ni ya shule, hutaki hivyo, una disable hapa, hamna hiyo revenue sharing.
So deduct fee ni zile hela unaweza kuweka kwa mfano kama gharama, labda umeiweka free. Let's say umeweka website ni free kutumia, lakini umesema labda gharama za uendeshaji wa website, kwa mfano gharama za uendeshaji wa website hii. Okay? Let's say tumeweka hivi, tutakuja tutaandika fixed. Tuseme labda fixed au tuweke percent, labda fixed. Hapa tunaandika hii gharama za utengenezaji itakuwa kila mtu labda analipia 10,000. Okay? Then atakuwa analipia kila mtu 10,000. Okay? Okay, sasa hapa kuna masuala ya withdraw kwamba ni hapa tunaweza tukatiki hivi, lakini we are not going to use this system. Hii system hatutumii, tunaweza kuweka mfumo wako wa malipo wa njia ya kawaida, haina shida, nitakuonyesha. Then hapa kuna sehemu ya design, unaweza ka design course builder page, ama kwamba ionekane page zinazoonekana ngapi, course tatu kwa kila row, kila section, kila page. Hapa kwenye kusearch, mtu search keyword, search by category, difficulty level, price type. Okay, anyway, alafu tukija hapa ni kwamba instructor list hizi ni za kawaida tu kwamba nataka iwe inaonekanaje. Labda mimi nataka iwe inaonekana kwa mfano hivi minimal au hivi. Kuna background image hapa, kuna avatar image, good. Au hata hivi hapa portrait horizontal hii. Then unaona classic hivi, hizi setup za kawaida tu. Page visibility, page features kwamba instructor huwa anaonekana anayefundisha. Question and answers iwepo kwa ajili ya wanafunzi kama ni hivyo, kama wanatengeneza kwa ajili ya wanafunzi. Position enrollment box, alafu pia hapo unaweza kuchange color palette ukitaka kuchange, lakini kwa sasa hivi kwa kuwa tunatumia color palette ya hii, tutaacha hii rangi, okay? So hizi ndo basic setup ambazo inabidi uzifanye kwa ajili ya make sure website yako inakuwa poa. Then kuna kitu cha advanced hapa. Advanced hamna mambo mengi huku. Kuna instructor registration, page registration, lesson. Huku hamna mambo mengi. Kama utahitaji watu wengi wa una host video live on YouTube, unaona unaweza kuweka API za YouTube, but we don't need that for now. Tukishafanya setting sasa, tutakuja to create category. Category za vitu ambavyo tunafundisha. Labda tuseme leo hii, labda tuseme tunatengeneza course kwa ajili ya wanafunzi au tuseme kwa ajili ya labda ya kuuza course online, labda au tuseme ni course hii website kwa ajili ya wanafunzi, okay? Let's say tutaweka masomo. Let's say sema physics. Okay? Tutasema hii ni is this the spelling of physics? Okay, there's no S here. Physics, okay? Then nita click category physics, labda tuseme chemistry. Okay, labda ndo vipindi tunafundisha. Labda tuseme na web development kwa mfano. Okay, ndo course labda ambazo tunafundisha. Okay, let's say pia tuweke na graphics design. But these are defaults natumia tu, lakini you can put any. Kama una nani zako course ambazo labda unafundisha labda makeup nini, chochote ambacho unafundisha unaweza kutengeneza category hivyo. Kwa hiyo mimi nimetumia tu by default labda history. Okay, labda geography. Okay. Yeah, anything, anything, anything. Kama ni shule, kama unataka vipindi vyote kwamba kila mwalimu au anajitahidi labda kwa wiki kwenye somo lake anaposti video kwa utakuwa umeandaa kwamba history ni kwa mwalimu wa history atakuwa anajua kiposti ana direct hiyo nani course yake kwenye history. That's why nimesema nimeweka hizo category. Lakini hizi category pia tutazidirect zitakuja kuonekana hapo kwenye landing page. Okay, so hapa hivi, hapa hivi, hapa inabidi zionekane hapa kwa ajili ya watu kuona fresh. So nikija kwa mfano nikirudi kwenye customize, kumbuka hapa nimefungua page nani tu hizi tabu mbili, usio kachanganya ukasema mbona tumeenda huku, mbona tumeenda huku. Hapana, hapo nimefungua tu tabu mbili, ndio maana inakuwa hivyo. So what you are going to do is tutafungua hapo tabu and ambacho tutafanya sasa, tutakuja hapa, tutasubiri kidogo, then tutakuja kuseti navigation menu by categories zionekane kwenye landing page. Inakuwa ni rahisi. Kwa ukija kwenye customize, ukija hapa sehemu ya menu, unaona menu, then nita create new menu.
Hii menu nitaita main menu, nitaita main menu. Okay, then tutaiset as primary. Nikiset primary ndio itaonyesha hapa. Okay, then nita click next. Then nita add items kwenye menu. Kumbuka mimi nimetengeneza category huku hapa hapa, course category ndio nataka zionekane hapa. So nitasema physics, chemistry, web development, graphics and history, geography. Okay, labda nimeziweka hivi. Kwa hiyo maana zitaonekana hapa juu hapa. Hazijaonekana kwa sababu tukirudi kwenye header, ile option ya category nilikuwa nimeitoa. So nitarudi kwenye header hapa, then hapa ta add hii hapa primary menu, zitaonekana hapa. Wow. So zimeonekana vibaya, zimekuwa nyingi, zimeover nani. Tuziweke hapa katikati tuone. Wow, zime overflow, zimekuwa nyingi. Sasa tukazishusha kwa chini, hii footer ya chini. Ngoja tuone kama hapo zimefiti. Umeona? Ni nyingi, zimekuwa nyingi. Kwa hiyo ukiona zimekuwa nyingi, kuna njia fulani hivi ya kuzi customize. Unaweza kuzipunguza tu. Labda tukafanya hivi. Tukaja kwenye hii menu hii, si ndio? Tukaclick add new menu, then tukatengeneza custom link. Then tukasema labda hii link ni kwa ajili ya vipindi vya science. Labda science. Labda science. Okay, labda nyingine tutengeneze ni kwa ajili ya arts. Labda shule yako labda ndo inafundisha vipindi kama science, arts. Okay, ukishaziadd hapa, then hii science mimi nitakuja niweke hapa mwanzo hapa science. Hii physics ni science zote, physics na chemistry nitaziweka humu kwenye science. Umeona? Labda tuseme hizo ndo science. Kwenye arts, so kwenye arts let's say tuseme geography ni arts na history ni arts. Okay? Then zilizobaki tuziache hivyo. Web development, I don't know what. Nadhani hapo zitafit. How about this? Okay? So unaweza ukazinani hivyo. Kwa hiyo ina maana hizi zinakuwa ni drop down. Mtu akiclick sehemu ya akibonyeza, akitaka kubonyeza science inamletea vipindi vya science, akitaka kubonyeza arts inamletea vipindi vya science, vya arts. So that's how everything is it. Ah, sorry, nimeweka web development mara mbili. That's why inaona haikai. Okay, let me remove it. So nadhani size zitakuwa zimekaa very well. Kwa hiyo tukishamaliza, let's say kwenye header builder hapa tume make sure zimekaa poa. Tukijaribu ku minimize screen tunaona zimekaaje, hazijakaa very well. Tukaiweka hapa katikati tukaona okay, science arts, science arts. Kwa hiyo hivi ni njia rahisi ya kuset hizo navigation menu. Why others are not seen? Science arts, web development. No, web development iposhika hapa hivi. Ikae hapa. Lakini hizi zikae kwenye science. Hii physics, no, why? Physics ni science, physics ni science, chemistry. Okay, yeah, physics, chemistry ni science, then hizi ni arts. Okay, geography ni arts na geography ni arts. Okay, graphic design, let's say graphic design na web development, labda ndo zianze hapa, ianze web development. Okay, like no. Au kwa ni ziweke huku chini huku. Arts hii hapa, graphics na web development ziwe huku chini. Then tutakuwa na kitu kama hiki. Nadhani sasa hivi unaona ina make sense. Kwa tukijaribu kurudisha header yetu very good, tukaja hapa sehemu ya header customizer, header builder, tukaja hii button tukaiweka hapa hapa ilipokuwa, utagundua kwamba sasa hivi zinakaa poa. Okay? Then tuta publish, then tuta view website upya. Then tu preview website tuone je, sasa hivi imekaa poa. Yeah, so unaona zimekaa poa hizo navigation, okay? So navigation umeona mtu akija sehemu ya chemistry anakuwa anaona kozi zako.
Ziko vizuri. Na hii register nimeweka labda in case mtu anataka kufanya registration atakuwa na click hapo direct kufanya registration. The thing to keep in mind ni kwamba ukiona design, please remember to check kwenye nani sehemu nyingine zitaonekana vipi. Kwa mfano upande wa simu kwamba layout itakuwa inaonekanaje. So consider it ili baadaye watumiaji wa simu wasije wakaona ugumu wowote wakati wa kutumia website yako. Okay? So baada ya kuset hizi navigation zimekaa poa, nataka tu set course. Okay? So tutarudi hapa kwenye dashboard. Okay. Then dashboard I'm going to, okay, tutarudi hapa kwenye Tutor LMS. Sasa hapa nataka tuone jinsi ya kutengeneza course A to Z, then tuipublish pale, then uweze kuona kwamba course inakuwa inaonekana vipi. Okay? So before I continue, kumbuka hii tulivyo install Astra theme, kuna baadhi ya products za demo zilikuwepo. So we don't need them. They are almost 31 products, simuona 31, so sizitaki zote, nitazitrash. So nita click move to trash. Okay. Nitazifuta kwa sababu tukianza kutengeneza products, kutengeneza nani ita confuse, ndio maana nataka nizitoe kwanza ili baadaye tukianza kutengeneza course mtu aweze kuelewa nini kinaendelea. Okay, so nimezifuta. Kwa hiyo nikishazifuta hivi tutarudi sasa kwenye kutengeneza course. So nitakuja Tutor LMS, nitakubonyeza courses. Nikija course nitakutana na hamna course yote, nita click add new course. Nita click add new course. Then hapa ndo tunaanza kuseti mambo sasa. Okay, wait a little bit, wait a little bit. Inatufungulia option ya course. Umeona course, unaandika course name. Labda hii itakuwa ni physics kwa mfano. Labda physics form 4, okay. Labda hii ni kipindi cha physics form 4. Let's assume. Hapa tutaandika maneno mengi kuhusiana na physics. I'm going to copy description. Kwa sababu sidhani sitapata time kama ya kucopy. Yani nataka ni copy tu descriptions. Tupate tu yale maneno afu tutue tuna paste hapo hivi to save time. So now najiita shuledirect.co.tz. I think they have some notes here, demo notes. Okay, please open now. Okay, so tutakuja tutatumia demo content, then baada ya hapo tutaendelea. Oh, naona website yenyewe ina slow. Should I check another website? Anyway, let me check another website. Hii website yenyewe inachelewa. Okay. Kwa mfano tuseme tuchukue hizi different scalar quantity and vector quantity. Let's say hizi ndio content za physics ambazo tutatumia. So tukirudi hapa kwenye description tutaweka description, scalar quantity, vector quantity tutajifanyia. Ukija huku unachagua hii course ni ya physics, unatiki kwenye physics. Unashuka kidogo. Ukishuka kidogo kuna add new custom field, hata hapa hapana deal sana, hata ukipaacha. Then ambacho ni cha muhimu hapa, hizi hapa zimeletwa by Astra, haina shida hata ukiachana nazo. Kitu ambacho sisi tutacheki hapa, tukiscroll upande wa huku tutaweka featured image. Featured image ni ile picha ambayo inaonyesha nani kipindi, yani kipindi ambacho umeweka ambacho mtu akisearch ataona. Labda tucheki tu download nani picha ya physics labda ndio tuitumie because I don't have any image. Okay, so nita download picha ya physics, any of physics. Let's say like quantum energy. Let's say hii hapa ndo picha ya kitabu labda au picha ya course from Shutterstock. Okay, let me use this one. I don't care about Shutterstock. Hiyo ina label za Shutterstock, lakini kwa kuwa tunafanya demonstration nitaitumia hii. Kwa hiyo nitaiweka hapa, nitai download then nitai upload hapa. Nikisha upload tuta wait a little bit then itakuwa uploaded. What is happening? Okay. Okay, isha upload. Kwa hiyo tutafanya kazi ya kuiweka hapa. Okay. Then tukiiweka hapa, the thing tutafanya, tutaanza kufanya configuration ya rahisi zaidi ambayo Itakuwa ni tushaiweka hapa, tunakuja hapa chini. So tunaanza kuseti hivi kwamba maximum student, ambao sisi maximum student labda watu wanafunzi wangapi? Kama ni wanafunzi wa shule unaacha 0, ukiwa shule 0, inakuwa very fresh. Hapo unaweza kuweka all levels, public course, question and answer. Public course itakuwa ni ya free. Ukitaka website nani ya free utaweka public course, lakini ukitaka ya kulipia hautaweka public course, utaacha hivyo, utaweka itakuwa na question and answers. Ukiweka free hapo website hapo itakuwa ni ya free. Kwa sasa hivi tutatengeneza ya free, baadaye tutatengeneza ya paid. Sasa hapo tutaanza kuweka topic. Labda topic, let's say tuseme mechanics, labda hizi ndo topic. Hapa mtu atajifunza kuhusiana na mechanics. Nitatumia hii description ambayo tumecopy kule, topic ya kwanza hii. Sasa kwenye topic ya mechanics labda atajifunza nini? Okay, ndio hii hapa. Atajifunza labda scalar, labda scalar, I don't know inaandikwaje, scalar. Tutaweka description ama unataka description hapa hiyo scalar and quantity sijui nini. Then utaweka kama kuna hiyo course. Sasa course kama ni ya kulipia, hapo unaweza kuweka hiyo image ya hiyo course. Kama umefanya editing au una image, hii featured image ndio utatumia hapa. Meanwhile tutatumia ile ile ya physics. Okay. Then utakuja huku chini kama una attachment yoyote, kama ni notes in whatever, unazi attach hapa. Kwa mwanafunzi anaweza kaja hapa aka download. Let's say ngoja nitafute PDF yoyote tuitumie. Downloads. Don't have any PDF here. Okay, ngoja tu download CV. Hii Dejan Markovic CV kwa tuitumie kama hiyo ndo attachment ya download. So in case mtu akisoma atatumia hii hapa kwenye download. Then baada ya hapo no video, hatuna video. Okay, so kama tuna video pia unaweza ukaiattach. Kama unafundisha by videos, tunaweza tukaweka. Okay, Scala labda lesson 2. Kwa hapo unaweka lessons zote ambazo unafundisha. Labda ya pili labda ni vector, labda just say vector. Hapa the same procedure kwenye description tunaweka hapa. Say hapa pia unaweka picha hiyo lesson 2 kama ipo na video kama ipo, then tuna click update lesson. Then unakuja topic inayofuatia. Let's say inayofuatia topic labda ni wave. Okay, unaweka description hapa, maelezo kidogo, then inakuwa ni wave. Okay. Then hapa kwenye wave unatengeneza tena lesson. Tengeneza lesson, unaanza sasa. Aha, unaandika sasa kwa mfano sea breeze. Kwa mfano hii ndio lesson labda ambayo tutajifunza kwenye nani? Sea breeze. Unaweka description ya sea breeze. Kwa ina maana at least unakuwa na time kidogo, unaweka image pia hapa, unaweka attachment kama ipo, notes, then una update. Then unaweka lesson 2, hata zikiwa lesson 10, 11, 20, 12 unaweka zote hapa. Then baada ya hapo unamwandikia hapa mtu wote watajifunza nini. Utaandika kwa mfano labda hii ndo maneno watajifunza, targeted audience, labda let's say targeted audience, let's say from 4 students. Okay, total course duration labda hii ina masaa mangapi? Let's say course bana ina masaa 10 mpaka iishe, labda masaa 11. Material included, aha, PDF, notes, presentation video, presentation videos, requirement for instructor, labda tuseme laptop, desktop kwa ajili ya kuangalia video tu, desktop, labda notebook, labda calculator, etc. So many things tunavyokuwa navyo unaweka hapa. Video ya intro tunaiweka hapo. So ukisha configure hivi una publish course yako. Kumbuka hii ni free course. Tutatengeneza pia na paid course tuone tofauti yake. Na hii itakuwa ni ya physics. Kuna setup moja hapa tujaifanya kwenye tools. Kwenye tools hapa Teachers page, setup wizard, no. Kwenye settings napasha tu set image, nani video, jinsi ya kuseti video kwamba tunataka video from where. So mimi video nitaicheck from YouTube, okay? I think it's somewhere advanced. Kwenye advanced hapa hapa hapa. Okay. Where? Design, monetization, course. Is it general? Is it course? Course, flexibility, intake, lesson, quiz, default, equality. Okay, video hapa. Tuiliruka muda ule, sorry. So naweza nikasema external URL from YouTube, from Vimeo and embedded. Kwamba hizi ndio options ambazo nitakuwa natumia kwenye kuupdate video kwenye website yangu. So nitakuja back to YouTube nijaribu kucheki video then to update kwenye website, then nadhani utaona inakuwa aje. So nitakuja kwenye channel yangu, nadhani ina video fulani hivi naitumiaga kwa ajili ya startup. So I'm going to log in here, nitaicheki video then tutaiembed pale, alafu baadaye tuweze kuona how it is interactive. Kwa hiyo nitakuja hapa kwenye content. By the way guys, thank you for subscribing. So many videos coming out. So there is my video, which one? This one. Hii hapa ndo huwa natumia kwa ajili ya kujifunzia. Hii hapa, hii hapa. Oh my gosh, it's not here. Where it, yeah, this one, this. Okay, this is explanatory video, easy, simple, HD. So nitatumia hii. Kwa mimi nitakuja kwenye nani yetu hii course hapa ambapo tulitengeneza course kwenye featured image, featured video, so tumia hii. So nitakuja tena nita click edit course. Okay, we should edit this course, publish, private, view course. I don't need to view course. I need to edit this course. Okay. Then hapa chini sehemu ya video tutaweka hii ya YouTube ambayo inakuwa ni explanatory. Yaani mtu akitembelea tu hivi anaanza kucheck hiyo video. Okay. Course from YouTube. Then nitaweka link hapa. Then tutapublish. So tujaribu kuicheck inaonekana vipi. Labda hii ndio course yetu ya kwanza tushaipublish. Then to view course. Kumbuka ni free. Wow. So mtu akitembelea tu inakuwa inaonekana hivi. Sasa umeona shida ya logo. Logo pale niliweka nyeupe. Kwa hiyo ikitokea imekuja landing page au page nyeupe, line load line inakuwa haionekani. Kwa inabidi hapa tuweke logo ambayo inaendana na mazingira yote, okay? So ukicheki hapa tuliset kwamba mambo mengi yasionekane hapa mtu akiwa anajifunza. Umeona hapa category physics. Aha, course hii hapa inamwandikia enroll. Then hapa inakuwa inaonyesha vitu kwamba hii course itachukua masaa 11, total enrolled ambao wanajifunza sasa hivi ni 0. Aha, hii ni ya level yoyote, mtu akiclick video hapa ina play, inaonyesha maelezo kama nilivyoweka hapo.
Hi, my name is Rogers Kagabo.
Then about course, nadhani umeona kwamba course inahusu nini hii hapa. Utajifunza nini hii hapa, kwamba tumeweka scalar, vector, vyote vitu ambavyo mtu atajifunza ataona hapa, lakini haya ni maelezo ya ambayo atajifunza kwenye hivi. Okay? Then course content, umeona course content. Topic ya kwanza ni mechanics, lakini kuna kikufuri. Kikufuri kinafunguka pale mtu anapofanya enrollment. Lakini pia unaona hapo material included, aha, kwamba atapata PDF notes, atapata presentation video. Requirements inapaswa na laptop, desktop, notebook, calculator, audience from 4 student. Then ikitokea mtu ametaka ku enroll, ata click hapa enroll now. Wow, aki enroll tu inamwandikia start learning. Okay, umeona you are enrolling. Akisema start learning ataanza kujifunza. Lakini pia kuna option tutaifanya ya kuweka review, ya kuset question and answers, maswali na announcement. Ikitaka kutangaza kwa watu wote, ukitangaza wewe kama administrator unakuwa na uwezo wa kucheck, okay? So ina maana mtu akishafikia level hii ataanza kujifunza. So kadri anavyojifunza inakuwa inamhesabia hapa percent. Kwa mfano nikiclick start learning utagundua kwamba inaniletea hii option, lakini imeficha header.
Kumbuka muda ule tuliseti ifiche header kwa sababu header inakuwa ina distract watu. Kwa hiyo tumeificha. Kwa hiyo akimaliza hapo atakuja hapa, ataingia kwenye mechanics. Akifungua mechanics atakutana na Scala. Kwa hiyo atabonyeza Scala, atasoma kila kitu ambacho kinahusiana na Scala. Okay? Kumbuka Scala tujaweka kitu. Sasa niseme nishamaliza kusoma Scala. Yeah, utaona hapa Scala tayari. Inakuja vector. Okay, inakuja inafuatia ni vector. Labda hii topic ya vector. Au nishamaliza kusoma vector, amesoma. Unaona inaenda hapa inahesabu 67, then kuna wave, then sea breeze, labda ameisoma na yenyewe. Umeona? Let's say oh, nishamaliza sea breeze. Umeona? Hapa ndo anakuwa eti amemaliza kusoma mwanafunzi hapa. Okay? Kwa sasa hivi ndio inavyokuwa. Sasa tutatengeneza option ambayo akishamaliza anapata cheti, anapata cheti chake hapa, kila kitu kinakuwepo. Sasa hii ina maana akishamaliza kusoma sasa, kama ni mwanafunzi au kama ni mwalimu ana access wanafunzi, atakuta kwamba course progress, huyu amemaliza na kila kitu kiko hapa. Kama ni kupata baadhi ya vitu atapata, lakini pia kama tulisema kwamba kuna PDF nini, zile PDF anakuwa na uwezo wa kuzipata kwenye course, alright? Then tukirudi sasa tutengeneze ya malipo ya mtu kulipia. Hii ilikuwa ni ya free. Tutengenezee ya mtu ile ambayo mtu analipia sasa. Kama tumetengeneza course tunataka mtu alipie kwanza ndo aweze kucheck course. Hiyo ndo tunaenda kudesign kwa for now. Kwa sasa hapo utaweka a lot of courses as much as you want. Na ukitaka hizi courses zinaonekana kwenye landing page, let me set it up na uone. Kama nataka kwenye landing page courses zinaonekana. Yaani mtu akija hapa hivi akianza kuona hapa aone landing page, nitakuja nitafanya hivyo kwa Elementor. Okay? Tutafanya kwa Elementor, then tutaona kwamba features zinakuwaje. Okay, let's wait a little bit. Still loading, but sooner it's gonna update here. Kwa hiyo tukishamaliza hapa tutakuja ku update hapo, then tutatest tena na tutaanza kutengeneza website nani course ambayo inahitaji payments. Utaona jinsi ya kutengeneza A mpaka Z. Okay. Hasa hapa tukishafika hapa tutatengeneza tab. Umeona hii tab? Kwenye Elementor ukitaka kutengeneza kama hii section unabonyeza hii plus icon. Then nitaweka ina section zitakuwa mbili na nitataka kwamba zi display mbili. Okay? So what I'm going to do, nita click hapa. Utagundua kwamba ukiscroll chini utakutana na kwenye WordPress utakutana na Tutor LMS course. Utakutana nayo tu somewhere here. Where is it? Where is Tutor LMS? Do you see Tutor course? Then nitachukua Tutor course moja niweke hapa. Then itaniletea ile course ambayo tumeweka muda ule. Yeah, do you see physics? Then I think na hapa tutaweka ambayo hapa nataka ingie ile nyingine sasa. Okay, so nitakuja tena nita drag ile ya WordPress Tutor LMS. Okay, Tutor course nitaweka hapa. You see? For now one of them ita change kwa sababu bado tuna hii moja tu, lakini I know it's going to change. Okay? So now let me save. Kwa sasa tukijifanya tumetembelea kama mtu mpya incognito, kwa nitumie incognito window, then niseme mafunzo.rogens.com.domain. Labda mtu ametembelea website mara ya kwanza. Kwa atakachokutana nacho ni oops, no, it's not this one. Is it this one? URL mafunzo.rogens.com .rogens.com. So ina maana atakutana na hii website hii hapa. Oh, this is error problems. This website is not like this. Sometimes ukiona hivi ni sababu ya mtandao. Mtandao kwa sababu ya cache. Yeah, kumbuka ku clear cache. Yeah, cache tuna clear hivi. So kuja kwenye autofill. No. Kwenye history, privacy policy and security, clear browser, browser history, cookies and cache. Unaona hizo zipo 320. So una clear ili website iweze kukaa very well, yani browser isahau mambo ambayo ilikuwa save. Then ikishamaliza ku clear cache, Ina maana tukirudia tena tukacheki mafunzo.com, tukacheki hivi sasa hivi itaload vizuri, haitatuletea ile shida ambayo ilikuwepo at that time. Wow. Do you know why inaleta hivi? Kuna kitu kinaitwa default page. Sorry, nilikuwa sijaonyesha hivi. Yaani kwenye WordPress au kuna design WordPress. Okay, I don't need this. Kuna kitu ambacho tunakiita kwenye customize, tuna set landing page. Tukiset landing page, okay, let me log in again. Hey, yeah. Tukiset landing page tuna set kwamba page gani i display by default, okay? Na hii option ipo kwenye customize. So now tunapata access ya hiyo page ambayo ilikuwepo before, kwa sababu pale hatuja linki kwamba what is the default page in case mtu akitembelea our website for the first visit. Ndio maana tunapata hiyo changamoto, lakini we're gonna fix this and we're gonna finish up area, alright? Okay, so nitakuja hapa kwenye homepage settings. Okay, somewhere here, somewhere homepage setting, homepage setting. Umeona a static page is home. Okay, here published. Kwa sasa hivi utagundua hii ndio homepage sasa hivi. Kwa sasa umeona course inavyokuwa inaonekana. Total enrollment ni moja. Kwa sababu gani? Muda ule tumeweka enrollment. Hapo unaona kwamba course by Loadway ndo mimi hapa ambao ndo admin, naona Loadway, ndo maana imeleta hivyo. Kwa hiyo nitarudi kwenye dashboard, then tutaanza kutengeneza a paid course. Okay? So the paid course au tofauti wake ni kwamba yenyewe unatengeneza hivi hivi lakini inakuwa inalipiwa. So the thing tutafanya, tutatumia the same procedures, lakini kwa sasa hivi tutakuja kwenye products, WooCommerce products, tutatengeneza add new product. And the thing that you are going to do here after adding new product ni kwamba tutaandika mfano hii product itakuwa ni ya web development. Okay, let's say hii ndo web development. Na hapa tutaweka hiyo unaweza kuweka picha au usiweke. Then tutaweka price ya hiyo web development, labda ni 120,000, labda 120,000. Then it's visual. Oh, someone can download, no problem. Inventory, una select sold individual, kwamba hii course itakuwa ina ile ya kujumlisha, lakini pia unaona hii option ya Twitter tutaiset hapo ili iweze kuonekana kwenye Twitter LMS. Then kwenye category kila kitu huko hamna kitu kingine tutachange. Tutaiandika tu hii, baadaye nitakuonyesha jinsi gani tunaitumia kule. Then tuta click publish. Tukisha click publish, tukirudi hapa kwenye Elementor kuna kitu hatuja configure kidogo, ngoja nikifanya chap kubadilisha currency. Kwa sasa hivi website yetu inasoma in dollars na tuko Bongo. So kwa kuwa tuko Bongo inapaswa tusome Tanzanian shilling. Kwa maana kwenye country state tutapaswa niweke Tanzania, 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 Dar es Salaam. Okay. Then United States dollar, Tanzania shilling. Okay. Sitaki comma au decimal places. Then nitaseti hapa hivi. Nikisha seti hivi tutagundua kwamba tukitembelea tena website yetu itakuwa sasa hivi ina load kwa dola, kwa shilingi. I don't know why is it happening like this. Admin admin.php. Oh, I know why now. Okay. So ambacho tutafanya, tukirudi kwenye customization ya WordPress tutagundua kwamba tutatengeneza course nyingine. Meanwhile for now tutatengeneza course ya kulipia, okay? Na course ambayo tutatengeneza sasa hivi ni kwa ajili ya kulipia na itakuwa iko live kwenye website. Kwa tutakuja tena option zile zile, add new course. Then tuta select add new course. Course ambayo tutaweka sasa hivi labda tuseme web development. Okay, ndio jina la course, labda course. Okay.
Haya, hapa tutaweka description, nitatumia, oh, I don't know, let me use shule Direct again. Tumia hii description. Oh, where somewhere where oh, I don't, no. Nimekuwa nimepaste hii video. I don't need this video. Then nitatumia hii hapa category. Sasa hivi tutachagua web development, okay? Then tutashuka, tutakuja kwenye select featured image, ni ile picha ambayo inakuwa inaonekana kwenye browser mtu akitembelea website at once. Kwa hiyo nitakuja nitachagua labda washikaji, tuseme washikaji ndio wanafanya web development. Okay? Then tutafanya zile procedure. Maximum student, labda sasa hivi nataka watu wanafunzi 10 tu. Intermediate, kwamba hii nataka watu ambao ni expert, ambao wanajua kidogo. Question answer itakuwepo. Paid hapa hivi. Select product. Hii product ambayo tuliset kwa tukaita web development ndio inakuja hapa na bei na pia hapa. Okay? Add new courses. Utaandika kwa mfano HTML, labda HTML, the head description tuweke hapa. Okay, labda hii course itakuwa inahusiana na HTML. Unaweka tena hapa kwenye lesson, labda unaandika kwenye HTML utajifunza nini, labda attributes, so HTML and so many things unaweka tu ambazo unajua utatumia. Then let's say tutajifunza labda syntax, there is syntax for HTML. Kwa mfano hiyo ndio jina, ndo title ya hiyo. Tunaweka hapa lesson content, unaweka let's say baada ya topic nyingine itakuwa ni CSS. Okay, unaweka product hivi, then unaandika topics za CSS, mtu atajifunza nini, au kama ni photographing au any course yote unakuwa unaweka lesson na quiz unaweka hapa. Then tuta click tena add new, labda tuseme JavaScript script, then tunaweka description. Yaani unakuwa unaandika kila kitu ambacho unataka kipo. Nadhani video hii inajielezea. Then unaweza ukaandika hapo JavaScript atajifunza nini, labda if statements kwa mfano atajifunza. Topic nyingine labda switch statement, labda switch statements, yani unaweka tu labda form validation, labda form validation. Okay, so many of them. So for now nadhani nita stop hapa, nitaweka description hapa. So inakuwa hivi. Kwa baada ya hapo unaweka video ambayo ita include pale kama nilivyoweka muda ule. Okay? Then kwenye additional hapa kuna vitu vingine havijaonekana. What you will learn, jifunza atajifunza nini, target audience, labda experts, total hours labda itachukua 12 hours, material included, PDF, labda notes, labda itakuwa video tutorial, requirements, labda laptop, labda camera, etc. Then baada ya hapa utaweka video. So video we don't use it now. Baada ya hapa, what you're going to do is hapa hivi tusha select, tushaweka image, featured image, tushachagua course title, then tuta publish hapa. So unakuwa umeshamaliza kufanya configuration. Ukishai publish, tukijaribu kuivisit hii sasa hivi itakuwa ni tofauti na ile ya mwanzo. Utagundua kwamba hii inakuja ina hela. Do you see web development course tumeweka washikaji, lakini pia ina 120,000 naweka add to cart. Tofauti na ile ilikuwa inaweka enroll. The same things atapata pale ni kwamba what you learn, I don't know what, HTML, CSS, JavaScript. Akifungua JavaScript ataona course ambazo atajifunza JavaScript. Na kama umeattach video inakuwa inaonyesha hapa kila section ina video ni muda gani ina spend. For now sijaweka kitu chochote, ataona material used, requirements, laptop, camera and audience, level expert. So ata click add to cart, ataanza kununua hii course, okay?
You see? Then I click hapa, ata click view cart, itampeleka sehemu ya checkout, okay? Kampeleka sehemu ya checkout hapa hivi, ataona nani yake, ata click checkout. So kama ni mfumo umeweka mfumo wa malipo Azam Pay, Alo Flutter, Pesapal, ene ambao umeweka itakuwa inaonekana hapa hivi. Then mtu ata place order. Akiplace order uka confirm order, ndio itamrudisha sehemu ya kuanza kujifunza course, okay? So kitu kingine ni kwamba umeona hii link ya register, for now I don't think kama inafanya kazi, na kwa hiyo tunaweza tukailink ili iweze kufanya kazi. So nitarudi hapa kwenye dashboard, nitatafuta hii nani, okay, somewhere here all, then nitatafuta hii hapa. Ukija hapa kwenye pages utakuta pages ya course. Course, what is course? Course kama hamna, unaweza kaandika tu hapa hivi slash courses, courses. Okay, course, I don't know it's courses. Let's wait a little bit. Okay, maybe nimekosea spelling. Lakini njia ya kupata hivyo, ina maana hiyo utaipata hapa hivi. Akigoma hapo unaweza ukaja uka preview any course. Kwa mfano nikija nika preview course, ina maana nitapata link ya course, okay? So niki click hapa, labda hii publish, labda view course, view course, niki view course, umeona hii hapa, I need this URL hii hapa. Ina maana hii hapa itakuwa inaonyesha course zilizopo, umeona? Hivi inaonyesha hii ni ya physics. Lakini hii ya physics haionyeshi hela, lakini inaonyesha hela, okay? Nadhani umeona changamoto tofauti kidogo. Hii ina masaa 11, hii ina masaa 12, enrollment ni 0, enrollment ni 1. Hii ni moja kwa sababu tulifanyia testing. Okay? So unaweka so many as much as you can, na baada ya hapo website yako inakuwa inaonekana very good na watu wanakuja kwenye website yako wana book course, hata kama ni wanafunzi labda wanaokuwa wanaona course direct, kama umeattach videos, video files wanakuwa wanaziona, then baada ya hapo wanajifunza. Okay? So that's how easy it is to make a website like that. So kama utakuwa umeshaiona sehemu hivi, ndio njia ya kutengeneza kozi ya kuuza au website ya kuuza course online. Thank you very much. See you in the next tutorial.